Tuliona hivi karibuni ulitofautiana na Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, Mwijaku akisema nani tajiri kati yako wewe na Diamond, kitu ambacho wewe hukupendezwa nacho binafsi. Nadhani ulikuwa nje ya nchi, baadaye ukawa
Mimi ndio nilikuwa nje ya nchi, yeye alikuwa Tanzania.
sawa.
Mimi nilikuwa Marekani.
Bwana, hivyo unajua kila siku huyu akiongea maneno mabaya ndo anapata riziki.
Baadaye
Kwa hiyo hapa tuongelee nguo, achana naye.
Mwache mwandishi aongee basi wewe.
sawa, baadaye
Aongee nini, anataka sifa upate contact. Mshamba huyo.
Fred ukaja ukaliweka wazi ukasema hicho kitu mimi sijafurahishwa nacho.
Achana nayo maneno, hapa tuko kwenye nguo.
Labda ni kitu gani hasa ambacho kimefanya wewe umemleta hapa leo?
Kwanza naomba niseme kwamba Mwijaku kuja hapa kama yeye mwenyewe alishasema amekuja mwenyewe na alisema tuweke polisi tuweke nini.
Na mimi ndo nilomuombea.
Mimi nilijua ataogopa, lakini kweli nimefika pale tumemkuta pale saa 1 asubuhi bwana Mwijaku.
Saa 12 sio saa 1, unakosea. Unazidi kukosea.
Kaja na gari yake ile Alphard kaa
Kaja mwenyewe pale.
Saa 12
delivered ile.
Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi nafanya biashara na Mwijaku ana uwezo wa kunipa numbers.
Sikizeni, mwache tajiri aongee basi kidogo.
Na hata Doto aliniambia bwana wewe tunafanya biashara. Hivi vitu vingine vidogo vidogo tunaachana navyo tunapiga kazi. Kwa hiyo Mwijaku yuko hapa na ameshaokota.
kabisa.
Kwa hiyo sio kama hujaokota.
Kiukweli 4,500,000 kanipa.
Mwijaku, unajutia ulichokifanya?
Kwa tajiri, yeye akatae akubali.
Jamani, ili alijasoma.
Yeye ni tajiri.
Sasa hivi nitaomba msamaha.
Yeye akubali akatae.
Haya, unaulizwa, omba msamaha.
Siombi msamaha.
Omba msamaha.
Yeye ni tajiri zaidi.
Haya, mshike miguu, mshike miguu kama mshike miguu,
Yeye ni tajiri. Ngoja
Omba msamaha Mwijaku.
mshike miguu, mshike miguu.
nimalize, tulia wewe. Ninaposema tajiri, nyinyi huyu mwenyewe anakataa.
Mshike miguu watu waone.
Ngoja niongee, funga mdomo.
Mshike miguu watu waone.
Ninaposema tajiri sio pesa benki.
Huyu sio tajiri, mfanya biashara.
Mimi siwezi kuja kwa beti, toa hela yako benki tuone una shilingi ngapi.
Ili halina akili.
Huyu ni mwekezaji, hela yake ipo nje.
Linaongea hapo linajirudia.
Hela yake ipo nje, kawekeza nje. Ninaposema wewe kubali kataa, wewe ni mfano wa kuigwa kwa vijana.
Kidole na macho hicho wewe.
Wewe unatakiwa vijana sisi tukuige, tukuige kupitia wewe.
Kidole na macho wewe. Unaona unavumilia mengi mkinga
Umeona?
Sasa wewe bouncer upo.
naye. Sogea, sogea. Sogea.
Nitakupiga.
Nitakupasua sasa hivi.
Ndugu yangu tajiri, una swali lingine?
Nina swali lingine.
Wasikize waandishi wa habari.
Nilikuwa najiuliza investment kwenye duka hili ukubwa, umekuja na timu kubwa sana. Mwijaku anasema amekota milioni 4 na 500,000.
Na 500,000 hata kupunguza mpumbavu.
Kuna listi ya wasanii wengi ambao pia wataperform baadaye. Najiuliza na waandishi pia.
Alikiba milioni 100.
Eh bana, kumbe mna
Alikiba milioni 100.
Milioni 100.
Yes.
akili sana waandishi wa habari. Sasa hilo ndio nilikuwa nakuuliza. Sio huyu mbwege anapiga piga kelele.
Najiuliza kwa pesa ambazo umewekeza, alafu bado watu wananunua nguo 10,000. Inakuwaje hii?
Huoni
Nguo 10,000 na 5,000.
Na 5,000 pia.
kama anapata hasara?
Upatie hasara kwa sababu tegemea aina nguo zingekuwa kama maduka mengine huko, gharama kubwa sana. Inakuwaje bei ni ndogo alafu umewekeza sana?
Unajua nature
Jamani, tajiri, jamani, ukiona paka mtu kashafanya bajeti hiyo ina maana kashajua faida na hasara.
suna mic wewe.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni dilamani mkubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kajua mapungufu ya wananchi, nipate wapi faida, nipate wapi wateja. Ndio maana kaamua nguo 5,000 10,000. Kwa hiyo kwa huyu kwake inamletea riski. Faida na faida na hasara ziko hapo hapo. Huyu ni mfanyabiashara, lazima akubaliane na yote, kwa sababu anazidi kujenga jina lake, anazidi kupanua wigo wa kibiashara. Kwa hiyo hata kesho ukisikia nguo kauza 2,000, ina maana tayari kashaona malengo ya baadaye itakuwaje.
Hebu kazie kidogo, tajiri akazie kidogo kuhusu hilo. Akazie kidogo.
Akazie nini? Hii ni kama CSR anafanya.
Okay, sasa iko hivi, unapofanya biashara, biashara yote ni unatengeneza model ya kufanya biashara hiyo. Model ya biashara ya Vunja Bei tunayofanya ni kwamba sisi tunauza sana, tunapata faida ndogo. Yaani tunataka tukiuza, maana yake kama wewe unaweza ukauza item tatu ukapata 10,000 10,000 utapata 30,000. Mimi nauza item 1000 napata 500 500. Ndio model ya Vunja Bei ilivyo. Sasa model ya kuuza ukapata faida ndogo ndogo huwa inaleta faida mara nyingi in long run. Unapofanya investment, unafanya investment ya muda mrefu itakurudishia, ama ufanya muda mfupi kurudishia haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hakitarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Usimamisha maduka yote.
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
Na kuna maduka hapa, kuna maduka anaweza kafika labda 500, 600, 100, sijui. Ila hakuna duka lolote linaweza kusimama kwenye umaarufu na Vunja Bei. Lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko, utasikia sisi ndio maarufu kuliko Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 3,000. Hakuna kitu kinauza zaidi ya 10,000 hapo juu. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000, 10,000.
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie.
Kwa hiyo
3,000,
Acha kumwingilia matajiri
tunapokuuzia,
5,000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba, sasa unamwekea hivi maneno nini?
Unaongea maneno ya kunya kunya.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wafikiri huyu anaweza kukubali, huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Sasa kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za
tuendelee basi.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega?
watu. Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
Oh, King Kiba amefika kule, tunabidi tusubiri.
Mfalme kafika.
Sawa, labda Morogoro ni kubwa
Kwa hiyo subiri tumalize interview.
Toa mkono mjako kwa mwanamume mwenzio.
kwa mtu mwingine ambaye asipoelewa.
Ngoja tumalize kwanza.
Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
Ngoja tumalize. No?
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
Hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
Juwata.
Jua hata.
Kwa Binzo.
Au na kuna stand ya bajaji iko pale.
Kielele huyo.
Ukisema stand ya bajaji Juwata
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo. Pale ambapo Binzo ni pale.
Watu hata kujui huko, hawana hata kaika na wewe.
Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu hata shughuliki na wewe.
Watu jamani, Njoni mchukue hela hapa. Waandishi wa habari mmekula?
Subutu.
Freddy,
Tumalize interview Mwijaku, tumalize
Subutu.
mi na swali la mwisho.
interview.
Nakufa hapa hapa.
Samani Doto, samani Doto.
Tumalize interview Doto.
Haya.
Freddy, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi huwa tunakutana kutana na sio mtu fulani ambaye mara nyingi unafanya interviews, kwa sababu pia leo huko hapa mimi na imani pia tutapata jibu sahihi.
Yeah. Mm.
Kwenye mitandao tumeona wewe na Diva the Boss like mmekuwa mna trend sana, mmeonekana ni watu ambaye pia kama mpo kwenye mahusiano.
Mm. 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 Mm.
Wewe haujazungumza, Diva amekuwa akizungumza kwenye interviews.
Mm.
Tuambie kitu gani kinaendelea, ni kweli mpo kwenye mahusiano na hii story kwamba anataka kukuzalia ni la kweli?
Mm. Mm.
Thibitisha pia hapa.
Hiyo story ya kwamba anataka
Bingwa naye umezidisha. Unataka kuzaliwa tena?
kunizalia, sio kuzaliwa eh.
Kukuzalia?
Hiyo story ya kwamba
Tajiri uone hata haya, wewe mfa biashara.
kizazi ninacho mkubwa.
Una matukio wewe.
Sasa kwani mgumba huyu?
Kumbe anaongea huyu mwendawazimu ya kweli.
Mzo mgumba.
Naomba ajibu basi kuhusiana na issue ya Diva.
Yeye kwani uongo? Ni kweli. Sawa, sawa, jibu.
Iko hivi, Diva ni rafiki yangu na nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi na sio sana ila naongea naye muda
Za usiku. Mnaongea usiku sana eh?
Wanaongea nini?
wote.
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa unasikia tunaendaga live na nini, tunafanya conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyu kielele huyu.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka wazi
Ya kukuzalia.
Waandishi wa habari wa Mbeya.
na baadaye akaniambia. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia vizuri, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo na vitaka kwa mtoto wake anaviona kwangu, kwa hiyo anaomba tufanye kitu. Kuna kitu kimoja wanaita IVF nadhani, IVF unapandikiza.
Plan.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama nadhani Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu wanaita sperm bank, yani kwamba unaenda unaweka mbegu zako pale, kwa hiyo anaweza akaja mtu yoyote akapewa mbegu zako. Kwa hiyo yeye na amesema hataki kukutana na mimi kimwili, anataka mimi nifanye kudonate kwamba mbegu hizi hapa. Yeye sasa atasema nataka kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu, atajua yeye.
Na wewe uko tayari kutoa mbegu zako?
Kwa hiyo hiyo ni proposal yake.
Hilo swali.
Sasa kwa sababu yeye ameshajibu, ameshasema na ndo ameanzisha, na mimi niko kwenye mchakato wa kufikiria, kwa hiyo na mimi nitajibu.
Okay.
Lakini unajua process ya kutoa mbegu eh?
Nitajibu kwamba nitamjibu. Sasa mimi nitamjibu yeye mwenyewe. Yeah.
Sio public.
Lakini yeye anazungumza public.
Kwa sababu na nikiwa Dar es Salaam nadhani na ameniambia tuonane.
Una kikao naye usiku.
Oya, huyu mnafiki huyu.
Ah, kweli mnaonana usiku.
Eti usiku hapana.
Ah, mnaonanaga usiku, hamuonanagi mchana.
Tutakuita utamoderate kikao, tutakuita.
Lakini Freddy unamfikiria fikiria lakini si ndio?
Haujawahi kuonana naye mchana.
Bwana
Kwenye hili ambalo pia Milele amelizungumza.
kuna rais wetu mmoja aliwahi kusema tuzaliane, tuwe wengi zaidi. Nadhani tunaendelea kuyaishi maneno ya baadhi ya marais wetu ambao walishapita.
Mstiri utapata baraka, mstiri.
Kwa hiyo mimi nadhani
Huyu nani anaongea?
ni jambo jema.
Kuuza nguo 5,000 kutoa Ulaya umejitoa ujue. Umejitoa. Kwa hiyo mtu na maana ana hisa kubwa sana kwenye mzunguko wake wa biashara. Kwa hiyo jamaa ndo mkubwa hizi biashara na ndo kiburi wa hizi biashara za nguo. Nchi nzima hakuna kufananishwa naye.
Doto, wakati unasikia bei shilingi 5,000, wewe ukumfuata tajiri ukamwambia mbona kama hapa tunapata hasara?
Huwezi kumwambia hivyo tajiri. Labda huyo influencer mshamba. Tajiri unamwambia umepata hasara? Huwezi jua labda kamchimbia mtu chini ya mlango. Wewe unajua matajiri. Wewe unajua kinga. Vunja bei tambi auze pilipili anauza.
Mwenzako Mwijaku.
Nani? Samani, nitaondoka sasa hivi kwenye interview. Kila mtu kaja kwa biashara zake. Mimi nimeitwa kuja kutangaza, nini sio kaitwa kuja kufanya nini?
Sema nimependa kuna neno pale kwenye stage kwa unazungumza kwambia wewe ndio maana unagombana na tajiri. Sijui alifanya kitu gani.
Mshamba eti anamfuta tajiri miguu, anaanza kusema tajiri anamfuta futa. Yaani yale mambo ya pididi anatuletea yeye. Tajiri hataki mambo hayo. Tajiri ana swali mkinga. Uone pale nikamtoa nishai kwenye jukwaa. Nikamwambia acha ujinga wewe, huyu si tajiri, huyu mwekezaji mwamba. Acha kuogeza sauti kwa watu wewe. Huyu mwekezaji, tajiri Mungu tu. Nikamwambia naye Vunja Bei umezidi kelele. Saa hizi uko naye baadaye Doto Mwijaku sitaki hata kumuona, kwenda naye Vunja Bei kichogo.
Anasema kwamba watoto wamejaa kwa sababu Morogoro ni ya kwake yeye.
Hakuna sababu tu hiyo, wamejaa kwa sababu ya mtoto wa mama Kizimkazi Doto Magari. Morogoro nani anamtaka pale? Kila akiongea watu wameuchuna misunjo. Haujaona misunjo pale. Kila akiongea wananchi wote misunjo. Lakini kiongea mimi Doto Magari mama oye, watu hivi. Watu hivi. Kuna mtu anamkubali mtu muongo yule. Mtu anadhalilisha wenye elimu.
Doto,
Hem, tuongeeni mambo ya biashara hapa. Vunja Bei kaikeza bei gani? Vunja Bei kafanya nini kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Vunja Bei cha ajabu gani alichokifanya? Kama hivi mnachoona weekend nzima leo watu imeishia hapa.
Sawa Doto.
Morogoro nzima weekend imeishia hapa kwa Vunja Bei.
Sawa.
Na hapa bado jioni tuna wasanii wote unawajua wewe. Ozu, Alikiba, sijui Joh Makini, sijui nani, Kichogo nani, sijui nani, wote tunao.
Mwijaku huyo hapa.
Ah, samahani bwana, mimi nitaondoka hapa.
Sasa.
Ah, hii interview yangu.
Tulia.
Samahani.